Kwa upande wa Zuchu pia tumeona umetengeneza zile setup and all that. Tuanzie kwenye ile setup ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni, I don't know niite vipi, lakini I don't know,
Tunda. Kama tunda ama ua.
chini ile sijajua ilikuwa ni nini. I don't know, wewe utatuelezea. Naomba tuanzie kwenye ile setup yake mpaka kukaa mle ndani mpaka kuweza kufunguka, like idea ilikuwa ni kitu gani, lakini pia iliwezekana vipi kutengeneza kile, kwa sababu mimi navyojua kile kidude huwaga wanatoka kwenye mahoteli, I don't know, kwenye mahoteli makubwa, like kuna unaweza yani sijui ukalitoa sijui ni chakula sijui nini, then kaja kikalipuka tu.
Mhm.
Like mliweza vipi kutengeneza kitu kama kile mtu akakaa ndani, na iliwezekana vipi kwa muda muafaka kufunguka na msanii kufanya performance? Na idea pia ilikuwa ni kitu gani? Nani alikuja na hiyo idea?
Mi nafikiri Afrika akielezea ni rahisi sana, kwa sababu mimi kidogo nipo kwenye upande wa kushuti zaidi.
Okay. Kushuti zaidi. Twende kazi. Sogea kwenye mic.
Hii ndio ilikuwa changamoto.
Mhm.
Hiyo ndo seti ambayo ilikula muda kidogo kwenye kucreate.
Sogelea microphone.
Ile seti kwa wazo la msanii alivyokuja nalo mara ya kwanza, alitamani kuingia uwanjani pasipo kuonekana.
Okay.
Mhm.
Pasipo kuonekana tunakuweka kwenye nini? Akaniambia mimi nahitaji kitu chochote ambacho nitaingia hapo na kitafunguka.
Itafunguka la msanii.
Hilo ndo wazo langu. Ila sijui hicho kitu kitakuwa ni kitu cha aina gani.
Ni kitu gani?
Kwa hiyo kwenye kucreate sasa, ile unavyoona ile seti nzima upande wa kulia na kushoto, ile tumetengeneza juu na marine board.
Okay.
Marine board MDF kwa ajili ya mtu kukanyaga na kuanguka.
Na kundani.
Kwa hiyo nikatengeneza kama bustani. Yaani ukiangalia unaona ni kichaka kinatembea. Ni kichaka ambacho kina majani, ila kichaka kina tunda, halijulikani ni tunda la aina gani.
Ni tunda gani?
Mhm.
Unaweza ukasema wewe mwenyewe, ukasema ni apple, wewe mwenyewe utakavyowaza.
Apple.
Ila sasa kwenye concept ya kufunguka pale, tulikuwa mara kwanza tunawaza yeye afungue kwa ndani.
Mm.
Ilikula time kwenye kucreate hiyo. Yaani ikabidi tuje tumalizie asubuhi Taifa. Yaani tumeleta seti haijakamilika. Muda ule wa asubuhi ndo tukaanza kuifanyia finishing pale pale asubuhi, yeye akiwa mpaka saa 3 tumeifanyia majaribio pale pale kabla yeye hajaondoka na
Mhm.
Kurudi.
kuja kuijaribu.
Okay.
Mhm.